Nirudie tena, upanga wa Roho ni silaha ya mwamini ya mashambulizi inayotumika kwenye vita dhidi ya nguvu za uovu. Hii silaha ya upanga wa Roho ambalo ni nini jamani? Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni nini? Lakini linaitwaje? Linaitwaje? Upanga. Upanga wa Roho. Sasa niliwahi kuona wengine wanaenda na mapanga makanisani. Alafu nabii anawaambia leo tutamkatakata shetani. Walikuwa na majambia, niliwahi majambia yale wanakatakata, sasa wanakata kata kata na kata na kata na kata. Sawa. Lakini Biblia inatueleza habari za upanga wa nini? Upanga wa Roho. Ni upanga wa Roho. Na hili neno linahusika kwa ajili ya kuangamiza viumbe vyote ambavyo ni viharibifu katika ulimwengu wa roho. Vita vyetu Biblia inatuambia sio vya damu na nyama. Si vya damu na nyama. Vita vyetu vinaipigwa katika ulimwengu wa roho. Na shetani akishatumaliza katika ulimwengu wa roho, akahakikisha hatuna nguvu, tumekwisha. Shetani akituondolea muda wa kusoma neno, akituondolea muda wa kujifunza. Mtu mmoja akasema, lakini siku nyingine shetani atakujaga kukataa. Anasema, Mungu, mimi sikuwafanya hivyo. Leo zimekuja hizi simu hizi. Si wadanganyi wapendwa, tuna muda mwingi wa kuhangaika na simu, sio Biblia. Na hiki ni kitu ambacho shetani anajua. Yaani watu unawashangaa wako busy. Ukiingia kwenye duka unashangaa wawili. Yaani usishangae unaingia kwenye duka unatoka hujahudumiwa. Yaani watu wanahangaika na mitandao. Usishangae na mpendwa hapo unashangaa amekaa hapa, wewe unadhani anasoma Biblia kwenye simu, lakini anahangaika na mambo mengine anayokutana nayo kwenye simu. Kwa hiyo hiki nacho kimekuwa kitu cha hatari. Na shetani anajua tukilijua neno la Mungu kwa ukweli, kwa usahihi, tutamshinda. Kwa anatumia nguvu ya kutuzofisha ili hiyo silaha tusitumie. Hizi silaha zote nilizokufundisha ni za muhimu sana. Zote, maana Paulo anasema twaeni silaha zote, ile Waefeso 6:13. Twaeni silaha zote. Hakuna silaha inayotakiwa kuachwa. Bwana Yesu atusaidie. Jamani sema amina. Kwa hiyo neno la Mungu ni nini? Na hapa uone hata tunapofanya ibada nyumbani, mimi ninawaambia nyumbani jamani, hata kama tumechoka, lakini ni makosa makubwa sana tunayotumia kwenye familia. Yaani tunafanya ibada kwa kuomba tu bila neno la Mungu. Tunapoingia kwenye kuomba lazima tuwe na neno. Mbona sisikia amina? Mtume Paulo aliwaandikia Waefeso kutumia upanga wa Roho ili kupiga adui shetani kwa uovu wake, kwa ufanisi zaidi. Kwa ufanisi zaidi. Mstari wa 13 wa Efeso 6:13 anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Yaani maanake unasimama ukiwa na silaha. Yaani kusimama kwako na uimara wako katika wokovu ni pale ambapo unakuwa una silaha zote za kimungu. Hapo ndo uko salama. Lakini kama hauna silaha, yaani hauko salama. Mwambie mwenzako, uko salama kweli? Mkristo aliyesimama vizuri ni yule aliye na neno la Mungu moyoni mwake. Mkristo anayeweza kumshinda shetani ni yule anayetumia kanuni za neno la Mungu. Na Yesu alimshinda shetani kwa neno. Ukisoma Zaburi 91 ukasoma Luka sura ya 4 utaona, na Mathayo sura ya 4. Shetani anamwambia imeandikwa.
Ukianguka kutoka juu na kujitupa chini, atakuagizia malaika zake waje wakuchukua mkononi mwako. Yesu akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Ni ushindani yani tunasema ni wa kisheria. Unajua ukienda wale waliosomea sheria, ukienda mahakamani, yani mahakamani kesi inatatuliwa na hoja. Sio unajua mimi hakimu, mimi nilikuwa sijui, mimi niliambiwa nisipite pale, mimi hayo maneno hayapo kwa hakimu, ni hoja ya kimsingi. Leo unashangaa mwanasheria anasema sheria mwaka fulani kipengele namba fulani kinampa uhuru mshtakiwa wangu. Kama kuna advocate naye wa serikali pale, mwanasheria wa serikali na anakuja analeta kipengele. Sasa mimi sheria sizijui, najua sheria neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine unaweza ukafungwa kwa sababu hujui sheria. Siku moja nilikuwa shuleni, mama mmoja nikamhurumia, ikapigwa kengele nani, ikapigwa firimbi ile ya nini ya kupandisha bendera, si ndio? Mama mmoja amekaa. Kuna mwalimu mmoja alichukia sana. Zamani ulikuwa unakamata, siku hizi naona kama sheria zimelegea, sio ni nini? Yaani bendera ya taifa inashushwa au inapandishwa, wewe unaendelea na mambo zako. Alo, alo, huko mbona sikuona wewe? Unashangaa askari pa au wanamgambo ndani kwa kuidharau sheria, kwa kuidharau nini? Bendera ya taifa. Sasa yule mama firimbi ikapigwa, yule mama amekaa, watu wote tumesimama. Tena tulifundishwa kabisa, lazima wewe umekaa vizuri. Yule mama amekaa. Baadaye mwalimu akasema, wewe mama, hivi bendera inapandishwa umekaa. Mimi nimechoka. Mimi nimechoka. Yule niliona mwalimu amekasirika kiasi kwamba hata huduma za msingi alitaka kumnyima. Mnisameheke tu. Nikamwambia wewe mama, sema umekutana na mtu mstaarabu, unakosea. Hiyo ni sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukashangaa maskini ya Mungu, wewe ulikuwa unatembea, waga hakunaga maskini wa Mungu. Mungu anaga maskini. Unatembea tu huko zako na ina zako, bendera inapandishwa au inashushwa jioni. Na wala hii unashangaa hata unalala ndani. Ni kulala ndani tu. Tena ukikutana na hakimu korofi anaweza akakuweka ndani hata miezi mitatu. Nakwambia ujifunze nchi yako, sheria za nchi yako. Sasa unajitetea. Kumbe ilikuwa ni kutii tu, si ndio? Ukasimama ni kitu hata dakika 5 haziishi, ukaendelea. Sasa kuna vitu vingine ambavyo tunashangaa kama tunaweza tukakosa dakika 10 ya kusoma neno, tukakosa nusu saa ya kusoma neno, yaani Biblia kikao ni kitabu ambacho tunakikunguta Jumapili halafu una kibeba unaenda kanisani. Wengine mpaka wakakitumia, nikakuta wanaombea, yani mpaka mgonjwa anaombewa, kinaletwa hiki kitabu kinawekwa kichwani, kinawekwa kichwani kwa jina la Yesu, uwe mzima, uwe mzima. Akifanyi kazi kitabu hiki bila kujua yaliyomo. Yani hata ungetembea nacho siku moja ndio kusema hivi, hata ungechukua karatasi zote za Biblia hii ukazitengeneza ukanywa ili upate ulinzi. Wewe tengeneza tu, koroga majivu uone kama shetani atakukimbia. Leo unasema mimi Biblia nilishaila yote. Wengine wamekitumia kitabu hiki kulala nacho. Jamani, hata mimi kabla sijaokoka nilifundishwa Biblia ina ulinzi. Nilikuwa na Agano Jipya. Kuna sisi tulikuwa tunapewa mashuleni, unalala nayo kama mchango ili shetani asije akakukaribia. Shetani haogopi. Yeye anachokiogopa ni neno la Mungu ambalo wewe unalo ndani ya moyo wako, lakini pia kinywani mwako unaliklemu, unalisemea. Bwana Yesu asifiwe. Unalisema neno la Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Neno la Mungu linaitwa upanga wa Roho. Upanga ulikuwa ni silaha ya kujikinga na ulitumika kumwangamiza adui. Wale ambao wameona vita wanapenda sana, ni watu gani hawa? Kuna nani mimi naviangalia sana, huwa napenda kuiangalia hizi Waturuki, kama ameshaona mikanda ya Waturuki, wale ambao mna kifurushi cha Azam, utaiona Waturuki wanapigana naye, unashangaa upanga, lakini huko ana nini? Ana ile nini ile ngao, si ndio? Ana ngao, alafu pia amevaa kofia, hapo unashangaa jamaa anageuka, shangaa kitu chwa, alafu anachomoa.
Upanga kwa upanga. Sasa mimi kinachokopaga hii, wanaweza wezaje hayo mapanga? Hapo hatimaye unashangaa adui anakufa. Kwa hiyo lazima uwe na mbinu, maanake wote mna mapanga. Yaani maanake shetani naye anajua kutumia neno na wewe unajua kutumia neno. Ni nani anayemshinda mwenzake? Nani anayemshinda mwenzake? Nani mwepesi wa kuitumia silaha vizuri? Na wataalamu wa kivita wanasema unapokuwa unatumia silaha, unasikia usipige risasi ovyo ovyo, yaani usiwe na bunduki pa unasikia pa pa. Le sikiliza adui yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna kulenga shabaha. Yaani ukishasikia paka paka na paka inabebua silaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi hapa ninachoeleza, naelezea habari za nini? Neno la nini? Neno la Mungu linaitwa upanga. Neno la Mungu linaitwa upanga. Adui yoyote yule au adui wowote wale, yaani tuchukue adui, yawe ni matatizo, yawe ni magonjwa, iwe ni misukosuko, wawe ni watu wakubwa wadogo, au siwe ni nguvu za giza za aina yoyote ile, waweza kushinda na silaha hii ambayo inaitwa neno la nini? Neno la Mungu. Vikwazo vyovyote, matatizo yoyote, majaribu yoyote, utayashinda na silaha inayoitwa neno la Mungu. Sema amina. Ndiyo maana ni muhimu ukalisoma neno la Mungu kabisa kabisa. Ni muhimu kama una Biblia ndani ya simu hii, itumie sana kusoma, lakini uwe na Biblia pia hii yenye difference ambazo ndio tunakuja nazo kanisani, ili ujifunze, uelewe yaliyomo. Yaliyomo ndio yanayokusaidia. Biblia ni ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaweza likatumiwa kila hitaji. Yaani neno la Mungu linaweza likatumiwa kwa kila hitaji tunalolipata katika maisha yetu au maishani mwetu. Neno la Mungu ni kitabu cha mwongozo kwa maisha yetu. Neno la Mungu, nirudie tena, ni kitabu cha mwongozo kinachoyaongoza maisha yetu, kinachotuonyesha mabaya, kinachotuonyesha mazuri. Neno la Mungu ni ahadi ambazo Bwana ametamka, ahadi nyingi za kutusaidia katika maisha yetu. Sasa kama usijui ahadi za Mungu, jamani, utakuwa iko ahadi. Mfano ukienda Mwanzo, kijana anapofika umri wa kuoa, Mungu amesema si vyema uwe. Jamani, mnasikia wanaume, vijana ambao mjaoa, na ndio maana tukishaangalia lika ya kijana ambaye ameenda, we aeleweke tu, we vipi? Maana unakiuka neno la Mungu. Humu hatuna mapadri. Vipi eleweka kama umeokoka? Biblia inasema si vyema uwe peke yako. Hujaona msaidizi anaangalia huko, anaangalia huko, unasema unanielewa, lakini neno la Mungu linasema si vyema. Una miaka mingapi? Mchungaji, naelekea 60. Bwana Yesu asifiwe. 60 kwani umerudi Agano la Kale? Maana walikuwa wanaoa wana miaka 900. Yaani ningeumbwa miaka hiyo, miaka 900, yaani unaanza kuenjoy maisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani miaka 400 300 bado una enjoy tu. Si hapo bado uko shuleni miaka 300 unasoma, wanafunzi wa sekondari. Sasa bwana, dhambi ambayo tulikuwa tunajifunza hii dhambi, yaani dhambi ndio maana uione ni mbaya bana. Dhambi ilipoendelea, Mungu akaona dawa ni kupunguza miaka. Yaani na sisi ambao tukutenda na sisi tukaonewa. Sasa tuacha kama miaka 200 300. Lakini dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Dhambi. Kwa hiyo tumesema neno la Mungu linaweza kutumiwa kwa kila hitaji tunalolipata maishani mwetu. Litumie kwa kila hitaji. Sasa Kuna maandiko hapo ya kuangalia. Tuangalie kwanza, hebu angalia Waebrania 12, 4:12. Angalia Biblia inasema, nisomee haraka haraka maana muda wangu. Soma Waebrania. Soma Waebrania. Nisomee. Waebrania 4:12.
Maana neno la Mungu li hai.
Neno la Mungu li hai. Kwa hiyo neno la Mungu tunapolisoma linatuletea uhai. Na huu uhai, na ndio maana unasikia kanisa letu, hebu tupige hii salamu kwanza hii. Maana nikisema hiyo inafanyaga kazi. Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Mbona wasiomtaka wamekaa? Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo hiyo miaka 13 ya uamsho, uamsho ni uhai. Uamsho ni kurejea tena kwenye uhai ule wa mwanzo. Unanielewa? Uamsho ni kurejeshewa tena vipawa. Najua kati ya vitu ambavyo ninavishangaa mpaka leo, yale maombi ambayo tunasema ni maombi ya asubuhi, ukiangalia wengine tulioanza nao, yani sasa hawaombi wala hawana kiu ya kuomba wala hawana shauku ya kuomba. Unapoingia kwenye maombi, yani manake kiu ya kuomba idumu. Unaposoma neno la Mungu, kiu na shauku ya kusoma neno la Mungu idumu. Unapoingia kwenye mikesha, kiu na shauku ya kukesha idumu. Hapo ndo tunafikia, unakuta kanisa lina watu wa kujitegemea wanaokuja kutafuta uso wa Bwana. Haijalishi ni usiku, haijalishi ni jioni, haijalishi ni mchana. Yaani ana mzigo wa kuomba. Huo ni uhai ndani ya Mkristo. Huo ndio uhai wa kiroho. Wewe kama una mtu ambaye unamwona yani mpaka kuomba kwake ni mzigo, ila yeye yuko hai kula. Oh, huyu ameenda. Huyu ameenda. Yaani unaingia kwenye maombi ya wezi, lakini kwenye msosi mzima baba anapeleka. Jamani, uliona ile jana? Toki na kwanza. Jamani, jua hapa tunaenda kupoteza hapa. Hebu nawe mwambie, naomba leo mwambie shetani, sitaki unisogelee, sitaki unifatefate, sitaki unijue, sitaki mimi sio ndugu yako, sio mjomba wako, sio shangazi yako, sio bibi yako. Achana na mimi shetani, achana na maisha yangu, achana na mwili wangu, achana na uzima wangu, achana na nyumba yangu, achana na ndoa yangu, achana na watoto wangu. Mkatalie, mkatalie. Nyumba mnatakiwa kuchachamaa. Unanielewa? Usimtishie shetani. Shetani nitakubonda na mawe, nitakubonda. Shetani haogopi mawe, wewe mwambie na neno. Unakumwona jamaa? Hiyo ni kufurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.